Huenda ni miongo mingi imepita tangu fani ya ushairi wa kimapokeo ulipokuwa unatamba na kuwa na nafasi kubwa katika jamii ya kipindi kile. Mkoani Arusha wapo wasanii wanaoienzi sanaa ya ushairi kwa vitendo, na kwa kupitia klabu ya ushairi wameweka utaratibu wa kukutana na kukumbushana misingi ya adhima ya sanaa ya ushairi.
Umbea mmebobea kwa sifa mwajizolea, kusutwa mmezoea, mtaa watambua, kwangu mkisogea mawashi na washushia, mateke mtaambulia, na subiri mropoke.
Mwanzilishi wa klabu ya ushairi Arusha, George Kiomoshura, anasema anachukizwa na baadhi ya wasanii walio katika fani ya ushairi ambao wanafanya sanaa ambayo huelezea zaidi masuala ya starehe na anasa badala ya masuala ya msingi.
Sipendi tungo ambazo zinakuwa za kutuharibia jamii, kwa sababu jamii ikiharibika, tuseme kama jamii yangu au kizazi changu kingeharibika kipindi ambapo wazazi wangu wasingekuwa makini na mimi, nisingekuwa leo hapa nikitoa tungo chanya kwa jamii yangu. Kwa hiyo ili tuwe na jamii ambayo inaendelea kuwa chanya, inabidi tuwe watu ambao tunakataza tungo au maudhui ambayo si chanya, ni hasi kwa jamii, kwa sababu itatuharibia jamii na tutakuwa hatuna kizazi kingine ambacho kitakuwa na mtizamo chanya kwa kuendeleza na kuiheshimu na kuitunza jamii yetu.
Nao baadhi ya wasanii wa fani ya ushairi wanasema sanaa ya ushairi ina nafasi kubwa na inapaswa kuenziwa ili kizazi kijacho kijifunze kupitia sanaa hii ya fasihi simulizi.
Nahamasisha kwamba kama unafanya sanaa ya ushairi uwe pia unazingatia masuala ya msingi kama ushairi wako uwe basi na dhumuni ya kuelimisha, uwe na dhumuni ya kuhamasisha jamii yetu, hasa unavyoona sasa hivi tumekuwa vijana na changamoto mingi sana mbalimbali zinatukumba. Kuna magonjwa, kuna masuala ya mazingira nayo yamekuwa ni tatizo kwetu, mpaka inaleta hii global warming na vitu kama hivyo.
Mashairi ni kitu muhimu sana kwa sababu tunaweza kuexpress maisha, tunaweza kuexpress aspirations. Mashairi ni kitu muhimu.
Kwenda kwa kelele za wasanii hawa itasaidia washairi kurejea katika misingi ya uandaji wa mashairi pamoja na tungo zenye maudhui ya kuijenga jamii.